Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ameendelea na kampeni za chama hicho ambapo kwa sasa yuko mkoani Kigoma kunadi sera za chama chake. Mwanahabari wetu Mabere Makubi anaripoti kutoka Kigoma.
Akihutubia mkutano wa kampeni za chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani katika viwanja vya Mwanga Center manispaa ya Kigoma Ujiji, mgombea urais huyo kwa tiketi ya Chadema Tundu Lissu akionekana dhahiri kumpigia kampeni mgombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini kupitia chama cha ACTWazalendo Zitto Kabwe pamoja na wagombea wengine wa vyama vya upinzani, amesema.
Mkoa wa Kigoma umekuwa kiongozi wa mageuzi katika nchi yetu. Wanapokuja Kigoma nakuja kwa unyenyekevu mkubwa, nakuja kwa watu ambao wamekuwa kwenye mstari wa mbele kabisa kutetea demokrasia ya nchi hii. Na kwa sababu hiyo, ndugu zangu, katika uchaguzi mkuu huu wa kihistoria, Watanzania wote wa mikoa mingine yote wataangalia kwanza Kigoma inafanya nini. Na mimi nawaomba kwa hiyo, kwa sababu ya uzito wa Kigoma katika mageuzi, nawaomba sasa katika mwaka huu wa uchaguzi mkuu wa kihistoria mtuongoze sisi wengine katika kuiondoa CCM madarakani mkoa wa Kigoma na Tanzania yote. Kama mgombea anayeweza kuiondoa CCM madarakani ni mgombea aliyependekezwa na ACTWazalendo, huyo atakuwa mgombea wangu.
Hali kadhalika mgombea urais huyo Mheshimiwa Tundu Lissu amezungumzia suala la katiba mpya huku akiweka agano na Watanzania kwa kusema iwapo akichaguliwa kuingia madarakani atapunguza madaraka ya rais.
Agano langu, katiba mpya, katiba mpya itakayotuondolea huu mfumo ambao mamlaka yote yamewekwa kwenye kichwa kimoja, yamewekwa kwenye mikono ya mtu mmoja. Rais ndiye anateua kila mtu anayetuumiza au anayeweza kutusaidia. Wakuu wa wilaya hao wanaotuterrorize hao, wakuu wa mikoa, mawaziri, majaji, makamishna wa tume mbalimbali, hao wanaosimamia uchaguzi, kila mtu, wakurugenzi wa halmashauri za serikali za mitaa, kila mtu anayefanya kazi katika nchi hii, aidha ameteuliwa moja kwa moja na rais au katiba inasema anafanya kazi kwa niaba ya rais. Kwa hiyo rais ni alfa na omega wa kila kitu katika nchi hii.
Nikiripoti kutoka viwanja vya Mwanga Center katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji katika kampeni za mgombea urais wa Chadema Tundu Lissu, naitwa Mabere Makubi wa ITV.
Huwa ndio namna ile ile. Kwa hivyo tumemaliza mkutano wetu, tumekuja Kigoma kwa amani na tutaondoka kwa amani, au sio jamani? Sasa nimeambiwa